Kwenye neno tunapata mamlaka, tunapokea nguvu akisha tujilia nani? Roho Mtakatifu. Kwa sababu nguvu ni roho. Mwambie jirani yako, nguvu ni roho. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Nguvu ni roho. Naomba nisikie sauti yako tusome pamoja. Akiisha utapokea nguvu akisha kujilia juu yako nani? Mtakatifu. Kwa hiyo ishara ya kwanza ya kujua kwamba hii nguvu, hii roho inayotenda kazi ni ya Bwana au si ya Bwana, sio muujiza. Narudia hapo. Maana mwingine akienda mahali akiona muujiza tu ni Bwana. Na hamia huku maana kuna Mungu. Kaona nini? Muujiza. Ishara ya kwanza kwamba hii nguvu ni ya nani? Ni utakatifu. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. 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 Ni nguvu inakaa rohoni. Nguvu ya Mungu inakaa wapi? Rohoni. Usije ukakemea pepo ukamnyonga mtu ukamkaba akakosa pumzi. Nguvu ya Mungu ni roho. Inakaa wapi? Rohoni. Ni Samson tu ambaye alipata nguvu ikatumika kimwili hivi. Nguvu ya Mungu ni takatifu na inakaa rohoni, ndani ya moyo mtakatifu. Kwa hiyo mimi nikija nikaona miujiza na kusubiri ushuke madhabahuni nikuone huko mtaani. Niuone nini? Yes. Umesimama pale umekuwa mjanja ukafyatua miujiza pale ukafyatua ukafyatua, ukimaliza okay fine. Nakusubiri huku nyumbani. Nakusubiri nyumbani nione utaka. Nikiona utakatifu ndio nakuja kuprove nini? Muujiza. Kwamba hii nguvu ni ya nani? Ni ya Bwana. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Yesu akawa anasafiri na wanafunzi wake, anaenda Jerusalem, akafika akauona mtini, akatamani kupata matunda pale. Akaangalia akakuta hamna kitu, ni majani matupu. Akasema, kuanzia leo mtu asile kwako kamwe. Hiyo ni nini? Mamlaka. Halafu akafanyaje? Akaondoka. Wakamaliza kazi Jerusalem, wakarudi nyumbani walipofikia. Kesho yake asubuhi wanapita na wanafunzi wake, wanatembea namna hii, wanafunzi wanaangalia ule mti, wanakuta umenyauka kuanzia juu mpaka kwenye mizizi. Wanamstua Yesu, wanamwambia, Bwana, ule mtini uliolaani umenyauka wote. Yesu akamwambia, muaminini Mungu. Mamlaka inafuata nguvu. Yesu alipotamka yale mamlaka akaondoka. Nguvu ile roho iliposhuka kutekeleza, to execute the commands, ile nguvu iliposhuka Yesu hakuwepo, kwa sababu huwa haitaki mashahidi, inajitegemea. Power of God is limited, inajitegemea. Bwana tusaidie kuelewa neno lake. Iliposhuka ile nguvu ikakausha mti, hafu ikaondoka. Kwa hiyo unatakiwa kama ni mtu mwenye mamlaka, tamka tu, tamka. Akasema yeyote atakaye uambia mlima huu ufanyaje? Ng'oka, afu tupe baharini, wala asione nini? Shaka moyoni, bali aamini kwamba yote yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Unaachilia, imeisha hiyo, unaachilia tu mamlaka. Sasa dunia inalia, inamlilia Mungu, inaugua. Maandiko yanasema uumbaji wote unaugua kudhihirishwa kwa wana wa Mungu, watu ambao Mungu, yani dunia inapomlilia Mungu, Mungu analiangalia kanisa lake, anaangalia watoto wake wanafanya nini. Wanamuona Goliath na wenyewe wanakimbia. Goliath akisimama namna hii na wenyewe wanaingiwa hofu, wanakimbia. Wanashindwa hata kutamka neno mbele ya Goliath. Unaliambia hata kama limepanda juu mpaka mawinguni, kwa damu ya Yesu Kristo, toka shetani.
Katoto ka Mungu pale kanaondoka, ameshaachilia mamlaka. Nguvu inapokuja sasa, we hata usipokuwa, yani huna haja ya kutamka jambo afu uanze kulichunguza. Tayari unachunguza, tayari unaenda tena unarudi tena. No, hapana, haikuhusu. Umeshaachilia mamlaka, unaondoka. Bwana tusaidie kulielewa neno lake.